Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tushare mambo ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwenye somo hili nimemaanisha, na kumaanisha kwangu nataka nikupe historia. Haleluya.
Amen.
Nguvu ya muunganiko ni kuanzia hivi wewe ulivyo upo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nguvu ya muunganiko ni kuanzia vile wewe ulivyo. Lakini kabla hujazaliwa Mungu alikuwa na makusudi uzaliwe. Alafu Mungu alikuwa na sababu uishi. Na maisha yanavyoenda huwa yanaanzia mahali hapa. Maisha yanaanzia huko kusikoonekana. Haleluya.
Amen.
Yanakuja kwenye tumbo la mtu. Unapitishwa wewe tu huyu. Kwenye tumbo unakaa kwenye fuko kwa muda fulani, na muda ameugrade. Alafu ule muda anaograde wewe kukaa kwenye tumbo la mtu ni kasayari kako, ni mfano pia wa maisha halisi ya baadaye.
Amen.
Alafu anakutoa kule kwenye tumbo, anakuleta hapa kwenye field. Hii dunia nayo ni tumbo jingine. Unaishi hapa. Sasa hapa kunaanza vipimo halisi ili uje ufanye graduation ya maisha ya mwisho.
Yes.
Kwa hiyo hapa unakuwa kwenye vipimo halisi, tembeo, mazungumzo. Ndio maana Mungu anasema kila utatoa hesabu ya kila ulichokitamka, kila ulichofanya, kuna hesabu yake mwisho wa siku.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usije ukapuuza cheni yako, connection yako imetoka mbali. Ulikuwa hujulikani hata kwa baba na mama. Wazazi wako hawawezi kusema wanakujua, kwa sababu wao wamekuja kuanza kukujua, kukuhisi ukiwa tumboni, lakini hawakujua wewe ni wa kike wa kiume.
Kabisa. Kabisa.
Ndio utajua kwamba Mungu ni mtaalamu. Uko behind in spiritually, kwenye ulimwengu wa roho, wewe uko huko kabla ya wazazi, alafu ukapitishiwa kwao, ndio ukaingia kwenye tumbo.
Amen.
Alafu lile tumbo ukahifadhiwa kwa muda maalum, miezi michache tu, alafu ukazaliwa. Sasa kwenye dunia umepangiwa miaka, sio miezi tena, kaongezeka. Kuna miaka 70, 80, kuna 90, ikibidi 100.
Yes.
Sasa muda wote wa kuwa duniani ndio hapa hesabu inayotakiwa sasa irudi kwa Mungu, ili ikupe namna utaishi wapi, utaishi milele au utakwenda kuzimu.
Amen. Amina.
Ni hapa, usipapuuze hapa. Hapa ndipo pana ibada, ndipo pana mafundisho, ndipo pana matendo, ndipo pana kila kitu kwenye hii sayari ya sasa ambayo ina miaka hiyo 70 mpaka 80, 90 na 100.
Yes. Ndio. Yes. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo hapa ni pakubwa, unatakiwa utengeneze mfumo wa maisha yako kwa weledi sana, kwa sababu ni graduation ya maisha yako ya milele.
Amen. Amen.
Lakini ukishatoka hapa unapelekwa kwenye kaburi. Alafu kwenye kaburi napo kuna miaka yake.
Ya kutosha.
Usifikiri siku hiyo tu utatoka pale. Hapana. Mlango wa tatu unaokuhifadhi ni kwenye kaburi.
Kabisa.
Utakaa pale na kila mmoja hata aliyekupenda namna gani anakimbia. Yeye anarudi kwenye godoro lake na kitanda, kwa sababu muda wake yeye bado anaendelea na ile field. Ndio maana ibada nyingi za utisho na za maana ni zile ibada za misiba na mazishi.
Ndio. Kabisa. Yes.
Na ndio ibada ambazo zina taarifa moja ya wakati mfupi na huisikii tena.
Kabisa.
Na hiyo ndio ibada ambayo unapaswa kuadapt kila taarifa iliyotoka hapo. Kwa sababu huyu aliyekwenda anakuwa ameenda sehemu yake kama ya 4 hivi. Ukihesabu kwanza rohoni kule kiroho kabla ya kuumbwa, upo kule, ukaja ukapita kwenye kiuno, ukaja kwenye tumbo hilo. Alafu Mungu hajawahi kosea, ana mfumo. Nyie kama hamjawahi waza hivi mtanielewa tu baadaye kwa jeuri jeuri zenu. Alafu utakaa kwenye tumbo hilo miezi 9, utatoka, pana prosesi zake za wewe kuishi mule na hewa na pumzi na kila kitu. Alafu utatoka na utakuja hapo. Sasa hapa unapopafanyia mzaha ni kwa sababu hujui ulikotoka. Hapa usipopenda ibada ni kwa sababu hujui ulikotoka.
Kabisa.
Hapa usipopenda ushirikiano na matendo mema na watu ukakalia majungu majungu ni kwa sababu hujui ulikotoka.
Kabisa.
Hujui muunganiko wa Mungu na maisha yako. Haleluya.
Amen.
Hapa ni sehemu muhimu sana. Ndio maana hapa panahitaji matendo mema. Hapa usidhulumu, Hapa usiibe, hapa usitukane, hapa usifanye hila, usimnunie mtu, usimfanyie fitna, hapa usifanye sijui nini, hapa usiue, hapa hapa duniani.
Hapa. Yes.
Hapa umche Mungu tu peke yake, ili siku unapoenda kaburini, kaburi lina muda
Ndio. Yes.
wa kuwa pale. Kama unakumbuka Ezekiel alienda kutumiwa na Mungu kwa ajili ya kurudisha minofu, nyama, nini, uhai na pumzi kwenye mifupa. Wale walikuwa hawajafa wala hawajapata hukumu, walikuwa bado wanatumikia mfumo wa pale.
Kabisa.
Kaburini ni mlango ambao lazima upite kutaka kurudi rohoni. Ndio maana Yesu siku ya tatu hakukutwa pale, alikuwa amesharudi na akasema nimeshakwenda wapi?
Yes. Kwa Baba.
Ndio mtajua huu mfumo.
Amen.
Na ni mfumo ambao uko kwa kila binadamu. Hapa awe na jeuli, atengeneze nywele, atengeneze makalio, atengeneze sijui kifua, atengeneze sijui nini, apige sijui jeki maziwa yake hata kama yamening'inia kama ndara. Hapa anunue sidiria za mipago, aonekane bado saa 6.
Hapa.
Hapa pana vituko vingi, lakini vyote haisaidii.
Hapa.
Mwisho wa siku ni pale kwenye ile ardhi. Utakapokaa pale, hata aliyekuzaa huwa anatoroka. Hawezi kusema nileteeni kitanda hapa kwenye kaburi.
Kabisa.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Amen.
Hawezi kusema nileteeni godoro langu nilale hapa na mwanangu, nilimpenda sana.
Hapana.
Hakuna anayesema jamani, msiweke udongo, subirini niingie na mimi kidogo humu ndani. Alipoingizwa mwanangu na mimi niteremke tukae naye hata nusu saa. Hakunaga anayesema. Uchungu wote, machozi yote, kuumia kote kunaishiaga kwenye kaudongo kadogo ka kiganjani. Tena unachungulia hivi, unarusha, alafu unajifanya kama umezoea, unachomoka pale. Jifunzeni, hii elimu ni nzito sana. Bwana amenituma kwenu.
Amen.
Leo nipo, kesho sipo, lakini lazima myaelewe haya maneno, maana hayatafutika, hata YouTube yanaenda.
Kabisa.
Na hata nikiulizwa kwenye hesabu niliyoitoa, nitatoa hesabu nilisema watengeneze madhabahu za nyumbani.
Ndio. Amen.
Niliwafundisha hii milango hata wakuisikia kwa mchungaji yoyote.
Kabisa.
Mimi niliwaeleza. Nina sehemu za kumwambia Jehova kwamba sikwenda duniani kwa hasara, hata kama niliishi kwenye hukumu za watu na vinywa vyao, lakini ipime kazi niliyoifanya kwao.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Sikuchukua mapato yao ya aibu.
Yes.
Ndio maana waliweza kukaa na wakavumilia. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa ninachosema?
Yes.
Sasa muwe na adabu na mfumo haya maisha tunayopita nayo, kwa sababu haya hayana bouncer, hayana jeuri ya mtu. Majambazi wote ataua watu 800, lakini mwisho anakufa na hakuna anayeondoka naye. Ukiyakumbuka haya, usipoyaacha hapa madhabahuni ukaondoka nayo leo, utakuwa mtu mwingine kule nyumbani kwako, utakuwa mtu mwingine kule mtaani.
Amina, amina. Amina, amina.
Usijisahaulishe. Sura yako yenyewe pengine ni nzuri, lakini ikiingia kaburini inamenyeka.
Yes.
Wakisema wakufue baada ya mwezi mmoja, waifungue, watoe ule udongo, wavunje lile jeneza, watakavyokukuta ndio utajua Mungu ni Mungu. Kwa chochote unachojivunia leo kinachokupa jeuri, kumsema fulani, kumdharau fulani, kumdhulumu fulani, kumtukana fulani, be careful.
Ndio. Amen.
Mwisho wake sio mwema. Mwisho wake sio mwema. Sikuitwa kufundisha nyakati za mwisho, lakini moja ya masomo yangu yanayokuja kwako kwenye uhai tulio nao.
Ndio. Amen, amen.
Mfalme Suleiman alisema msisumbukie dunia na ulimwengu wake ulivyo. Akasema ameangalia yote alivyoyapata haya mawazo, akagundua yote ni ubatili nini? Mtupu. Haleluya.
Amen.
Aliona kwamba cha muhimu ni kuheshimu watu, kuwapenda na kumcha Mungu nyakati zote. Hata Ayubu naye alizungumza vitu kama hivyo. Aliporudishiwa afya yake akaongea mambo mazito sana, sababu alikuwa ameiona kuzimu. Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa napenda tuwe na vitu genuine, na ninajua binadamu huwa haliziki. Leo tunaweza mueleza mambo mazuri, lakini bado kesho akatutukana. We don't care.
Yes.
We don't care.
Yes.
Tunaweza leo msaidia, tukampa pesa za pango, Kesho akatujibu vibaya. Kesho akatuita wachawi. We don't care.
Hatujali.
Kwa nini? Hii ni field ambayo atatoa hesabu yake bila wewe.
Amen.
Be careful.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tengeneza mahusiano mazuri na kila anayepita usoni kwako.
Amen.
Mungu amekusudia jambo.
Amen.
Hapa ukipaishi vizuri, ile ahera ni ya kwako.
Amen.
Peponi utakaa.
Amen.
Lakini ukileta leta uchizi hapa, una muda mfupi na uchizi wako. Alafu mbaya zaidi milele utaenda mbali. Okay, unaishi kaburini, pana muda pia wa kutoka. Kwenye kaburi pia pana muda wa kufanyaje? Wa kutoka. Wakati sasa wa ile hesabu ya maisha unatolewa pia pale kaburini.
Ndio. Yes.
Ni roho. Sasa ile roho ina aina mbili ya maisha. Kama iliishi uovu, inatupwa kwenye moto wa milele.
Ndio. Yes.
Kama iliishi hiyo roho inayowakilishwa kwa matendo ya duniani na imekaa kaburini. Ndio maana faili lako halifungwi siku umekufa. Wahubiri wakikwambia hivyo watakudanganya. Faili lako linafungwa siku ya judgment ya kiroho.
Yes.
Kuna judgment ya kiroho na si kaburi. Wewe hujajua, ukitaka nikuambie siri ambazo Mungu amenipa. Ni ukitaka ujue kwamba judgment yako si kaburi. Angalia hata kama ulikuwa mbaya kiasi gani duniani, maneno wanayoyasema ukiwa pale kaburini. Sijui unanielewa. Alikuwa mwema, alifanya haya, hata hakufanya.
Ndio.
Wanatunga na risala za uongo kabisa, na mnajua hii ya uongo kwa sababu huyu ameua, alikuwa jambazi sugu.
Yes.
Sijui mnanielewa.
Amen.
Huyu aliteka mabasi, huyu alifanya hivi, lakini eti unakufa pale. Wanakwenda tena, wanaoenda kuyasemea hayo ni wachungaji na mashehe na mapadri. Yaani waliotumwa kusema kweli ndio wanaoanza kusema uongo siku umefukiwa. Utasema Kimanza, unasema namna gani? Hawa waliovaa kola na misalaba mikubwa ndio wanaothibitisha uongo live kwamba huyu alikuwa mwema, tumesikia na hata wangesema sisi hatujui maisha yake, lakini vile alivyoishi ndivyo Mungu amtumie.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Ndio bwana. Si ndio jamani?
Amen.
Hey, Mungu mimi ananisaidia, anasema tuwe makini. Na ni bora tukatae kwenda kuzika kusema uongo.
Kabisa.
Kuna msiba mmoja nilikuwepo juzi, nikawa nazungumza mambo, nikasema bwana, maisha yako 1 2 3. Na binadamu ana marafiki wangapi? Watatu. Nikasema rafiki wa kwanza ni ndugu na jamaa aliyozaliwa nao. Rafiki wa pili ni mali zake, magorofa, viwanda, makampuni, fedha alizorundika ni rafiki wa pili. Rafiki wa tatu ni tabia alizonazo.
Yes.
Akienda kuzikwa, marafiki wote, ndugu, mama, mzazi, jirani, hawara, nani, mke, mtoto, wote wanatoroka marafiki aliyokuwa nao hapo.
Yes. Yes.
Rafiki wa pili kabisa ndo hawafikagi hata malaloni, sijui kwa jumba haliendi, kiwanda hakiendi, gari lenyewe linakomea kama pale tu, kama lilikuwa lake. Haleluya.
Amen.
Lakini tabia anaingia nayo, alafu ndio inaenda kumwelekeza wewe utaenda huku.
Tabia. Amina. Ndio. Yes.
Sijui mnanielewa ninachosema.
Amina, amina.
Be careful.
Kuwa makini.
Haya maisha hayataki mzaha.
Yes.
Najua unaweza kuwa umeyumba eneo fulani, umeyumba kwenye afya, umeyumba, lakini umewahi kumuuliza Mungu sosi ni nini wewe kukosa hela? Kuna watu umezaliwa nao tarehe moja, mmesoma nao shule moja, mmeanza nao maisha, leo wanamiliki vitu. Mlikuwa wote, mlicheza wote, kuna vitu wanavyo wewe huna, na wewe kuna vitu unavyo, na wewe kuna uliowaacha wa tarehe hiyo hiyo kuzaliwa, wa umri huo hawana, na wewe vitu vichache tu ulivyo navyo na wao hawana.
Yes. Yes. Kabisa.
Kuna mtu wa umri wako anaishi kwa watu wengine, analelewa, sasa hii analinda shamba la mtu wa umri wako tu.
Yes. Kabisa.
Umewahi kuwaza hivi vitu? Kuna mtu wa umri wako ni mlinzi, anakesha, amemlinda, amelinda duka la mtu, duka lina mali, halina watu pale ndani, Anakesha pale mlangoni, wa umri wako ni watchman. Sasa maisha yana namna nyingi hivi, vitendawili vingi sana.
Yes.
Kwa ni lazima tuwe makini tunapokuwa kwenye sayari hii.
Amen.
Kwa sababu hapa ndipo tunapokusanyia hesabu na matokeo yatakayotuweka eneo jingine.
Ndio. Amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua kuna wengine mmeamua kuwaua, mmeamua kuharibu hata ndoa za watu kwa maneno yenu, mmeamua kuua ndugu kwa kuwasingizia maneno, wamedhoofika, wamepata stress, wamepata na magonjwa, wamekufa kwa pressure kwa sababu kuna neno alilisikia zito kutoka kwako. Kuna mtu alipanga maisha na mwenzi wake, wewe uliingilia katikati pale, ukasema vitu vizito, ukasababisha mafarakano. Yule mtu ameenda na majonzi na sasa pengine amekata na roho. Unajua mmekuwa wauaji. Ninawaudhi hapo nikisema hivi. Najua nawaudhi kwa sababu unakuta kila mtu yuko hapa ni mpole, ananitazama sasa hivi kwa huruma, lakini ameshaua wananchi kama saba.
Kabisa. Ndio.
Ana mada yani za kiroho.
Kabisa.
Ana mada za kiroho.
Yeah.
Kwa hiyo tuna mada za kiroho, sema amina.
Amen.
Tuna mada za kiroho ambazo hatujawahi kujua.
Ndio.
Achana na aliyekoroga dawa akachimba mzizi akanuia akaiba na nywele zako akachukua na gauni akachukua na nguo ya ndani akaenda akaharibu na maisha yako yameharibika.
Kabisa.
Ana mada pia ya kiroho na hao wote watahukumiwa. Alafu tunakuja hapa tunataka toba, tunataka rehema, tunataka tukidhani kwamba yale tuliyoyafanya yanaweza kufutwa kwa siku moja tu. Kutu umeingiza watu gharama kubwa, alafu rehema yako sio ya siku moja. Ndio maana tunaambiwa tuwe wapya kila siku, tuende mbele za Mungu kila siku itwayo leo, tumuombe Mungu kila siku itwayo nini?
Yeah, leo.
Itwayo leo. Angalau aone hesabu ya dua zako inazidi hesabu ya uharibifu wako. Sasa dua zenyewe huna, maombi huna.
Amina, amina.
Sijui mnanielewa. Ni kama naongea vitu fulani hivi ambavyo mimi siwatishi.
Hapana.
Tutarudi kusoma maandiko.
Amina, amina.
Lakini the power of connection
Nguvu ya muunganiko.
ndio somo letu.
That is our touch.
Asa ninapokutengeneza kwenye muunganiko, nimalizie kwanza kukuambia kwamba baada ya pale sasa kaburini unatolewa tena.
Ndio.
Ile roho haitoki siku hiyo. Unakaa pale, ina sehemu yake ya kukaa. Alafu ndio Mungu anafika wakati ana nafasi, anaenda sasa muda aliyoupanga yeye. Kama hapa tumboni ulikaa miezi 9, alafu hapo ukakaa miaka 80, 90, alafu kaburini sijajua ni mingapi. Haleluya.
Amen.
Alafu ndio uchukuliwe kwenda maisha ya milele, sijajua nako ni mingapi. Na wewe utanisaidia kufanya utafiti. Mimi nimekusogezea, mtanisaidia na kwenye elimu zenu kufanya utafiti kwamba kaburini ni mingapi. Nyinyi mliokuwa wazuri sana, mmependeza, mnabadilisha nguo kila siku, kaburini ni mingapi? Muulize jirani yako, kaburini ni mingapi?
Mingapi? Ajui.
Mnagwaya hata kutazamana eti mmenuna tuna lipostiki zenu. Yatawashinda. Sema haleluya.
Amen, amen.
Mchane kabisa, muulize kaburini ni siku ngapi au ni miaka mingapi?
Haelewi, hajui.
Muulize kaburini unakaa miaka mingapi?
Hajui.
Kama sio fungo la Jehova tu, ni fumbo lake mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Alafu sasa akishakuchukua pale, maisha mengine yanayofuata ya awamu ile ya ngapi?
Ndio.
Ya 5.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Yale sasa ndiyo ya milele. Kama ni motoni mnaita Jehanamu, ni milele.
Kabisa.
Kama ni peponi mnaita akhira, ni milele.
Amen.
Haleluya. Amen. Huko hakuna sidiria wala hakuna chupi,
Hapo.
ni roho.
Amina, amina.
Hakuna kucha wala kufua
Yes.
kule, milele. Hakuna mtu wa kuomba dawa ya mswaki.
Kabisa.
Watu wote wanakaa ufalme kao.
Amen.
Amen. Yeah. Sasa nataka nihame hapo, niwakumbushe kitu.
Ndio.
Mungu anapokuwa na kusudi na mtu na namna anavyotengeneza muunganiko. Musa ambaye tumeambiwa alikuwa na agano mlima Sinai. Amen. Naenda kwenye shule sasa.
Amina.
Musa ambaye alikuwa na agano katika mlima Sinai, maandalio yake alikuwa ni mwana wa Mlawi.
Yes.
Walawi walikuwa ni wabeba sanduku la agano, yani walikuwa wanabeba. Walawi ni watoto wa wataua, watu walioishi kwenye madhabahu.
Yes. Amen.
Baadaye lilikuwa ni kabila miongoni mwa makabila 12 ya wana wa Yakobo, ndio chanzo cha Walawi.
Ndio. Yes.
Na wao waliteuliwa kuwa ni wataua. Katika mila na desturi walikuwa ni watu wanyenyekevu wanaopenda mambo mema. Sasa basi, hawa Walawi ndio waliokuja kuwa sehemu ya uzao wa Musa.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye connection yake ni mwana wa Mlawi ambaye alitupwa kwenye kisafina.
Muunganiko. Yes. Ndio.
Mama yake wakati amri imetoka ya mfalme au chifu Farao akisema vijana wote wa kiume wauawe wanaozaliwa.
Ndio.
Yeye ni miongoni mwa watoto wa kiume waliokuwa wamekwisha zaliwa, wametoroka wa kuuawa hodini. Mzazi yule mama alikuwa amemzalia sehemu ambayo haikuwa na security.
Yes.
Na katika namna ile na neema na upendeleo, alikuja kuonekana kwamba msako umeanza kwa wale waliojikuta wana watoto na hawajauawa eneo maalum.
Ndio.
Musa kikiwa kichanga, mama yake alikwenda akamtupa kwenye maji, tengeneza kisafina akamdondosha pale, kwa maarifa na muunganiko tu kwamba Musa baadaye aje awe nani.
Yes.
The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Vile ilivyoenda ni historia ambayo nyinyi wote mnaifahamu.
Yes.
Lakini mwisho wa siku Musa aliokolewa na mwana wa mfalme, akaingizwa ikulu, akalelewa ikulu. The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Akiwa na miaka yake 40, anatoka toka sasa kwenye giadi ile ghetto lile ile ikulu, compound ya ikulu, anafanya movement, akamuona mtu asiyemfahamu wala asiye ndugu, kwa sababu aliingizwa na akafungiwa hapa kikiwa kichanga.
Ndio.
Akaona watu wawili wanapigana, lakini akachukia kuona mmoja mwenye rangi ya aina fulani, kama hapendezi, kama mweusi mweusi, kama yeye sio mweupe kama wengine.
Ndio.
Musa akasikia huyu anaonewa Na asili ya watu weusi wameonewa sana
Kabisa. sana.
Musa akaona hao wanaonewa, huyu anaonewa, anayemshambulia ni mwenyeji wa taifa hili. Musa hakuwa na historia yoyote. Musa akaenda naye akareact, akafanya action, akamshambulia yule mmoja, akamuua kabisa, akamnusuru yule mwingine aliyekuwa hafai fai.
Ndio. Kabisa. Yes.
Na hii ndio Mungu anavyoenda kuwaokoa na kuwatetea wasiofaa kwenye ukoo, wale wasiofaa kwenye familia.
Amina, amina.
Sijui mnanielewa anachosema.
Amen.
Sasa Musa akawa kama amestukia kwamba nimeua. Alivyogundua lile shambulizi limemtoa uhai yule mmoja, basi naye akachimba chimba pale akamfukia.
Ndio.
Kumbe kuna mshenzi mmoja akamuona Musa anafukia, na Musa akajua hajaonekana kabisa. Ndio maana mpaka hapa leo hakunaga siri ya watu wangapi?
Ndio. Wawili kabisa.
Wawili. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Wakati tunaangalia Moses au Musa kwa jina maarufu, Musa alipotoka pale kwa sababu ya ile the power of connection,
Nguvu ya muunganiko,
alikuwa kwenye kumfukia mchanga yule marehemu wa Kimisri.
Ndio.
Musa alijua hakuonwa, lakini ile nguvu ya muunganiko ya Mungu kutaka Musa akae kwenye jukumu ililazimu siku moja kukatokea mzozo tena mwingine katikati ya watu walioko kwenye mji ule na sokoni.
Ndio. Yes.
Musa akajibizana na kijana mmoja. Musa alikuwa na kigugumizi na hasira, lakini Musa amelelewa Ikulu, anaishi Ikulu, na anawaza, anatamani ashare mambo mengi na vijana wa nje, kwa sababu Ikulu pana sheria.
Ndio.
Na nguvu ipi inamtoa kila saa ikulu, anaenda kuzurura, anarudi, inamtoa mule kwa mfalme, anaenda kuzurura, anarudi. Siku moja amejoini katika mazungumzo ya wauni, kijana mmoja akaleta lugha ambazo Musa hajazizoea pale ndani ikulu,
Ndiyo. Yes.
na ikaleta Musa kuchukia. Musa alipochukia akamkazia macho yule kijana, akamwambia hizi lugha hazitakiwi kwenye nchi hii.
Kabisa.
Kijana akamwambia Musa, umenikaripia mimi au na mimi unataka kuniua kama ulivyomuua yule Mwebrania?
Eti.
Musa akastuka. Kumbe mauaji yale yalijulikana. Na wakati huo matangazo ni mengi kwenye taifa, aliyemuua fulani apatikane, aliyemuua fulani apatikane.
Ndio.
Kijana sokoni anasema unataka kuniua kama ulivyomuua fulani. Hiyo ikamfanya Musa akimbie, akadondokea kwa Yethro.
Yes.
Mwambie jirani yako, the power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Akaingia kwa kuhani Yethro.
Ndio.
Akiwa kwa kuhani Yethro, mengi yamepita hapo, anaishi na anafanya uchungaji pale. Siku moja Musa anastoa mifugo, ameshakuwa mtoto wa kuhani aliyempokea kwenye nchi ile.
Ndio. Yes.
Anakwenda kuchunga, kusaidia kazi za familia. Ghafla akaona kilima, akakipandia kileleni. Maandiko yanasema wakati anakipandia kile kilima, akaona kuna mti unawaka pale, kijiti, lakini hakiteketei.
Yes.
Musa akakitazama, umri wangu huu, maisha yangu haya, sijawahi kuona kitu kama hiki.
Ndio.
Kinaungua kwa moto mkali lakini hakiteketei. Aliposimama tu kushangaa, akasikia sauti, the power of connection.
Ndio. Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Kuna mtu hapa amedharauliwa, lakini ataisikia sauti.
Ndio. Ndio.
Ataisikia sauti ya kumkutanisha na maisha mema, ya kumkutanisha na mlima Sinai, ya kumkutanisha na Mungu aliye hai.
Kabisa. Amina, amina. Amina, amina. Amina.
The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Musa akaisikia sauti.
Yes.
Musa akaisikia sauti. Anakishangaa kijiti kinaungua lakini hakiteketei.
Yes.
Anakishangaa kijiti, kwa nini kimezungukwa na moto lakini hakiteketei?
Ndio.
Maandiko yanasema Musa akaisikia sauti ikimweleza kwamba Musa, vua viatu vyako, hapa ulipokanyaga kwenye mlima huu ni mahali patakatifu.
Ndio. Amina.
Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina, amina.
Mwambie jirani yako, vua viatu vya umbea, vua viatu vya madeni, vua viatu vya kukataliwa, vua viatu vya umaskini.
Viatu vya umbea, vya madeni, viatu vya kukataliwa, viatu vya umaskini.
Inua mikono, sema leo ninavua, leo ninavua viatu vya madeni, viatu vya magonjwa, viatu vya ulemavu, viatu vya mauti, viatu vya kifo, viatu vya umbea kwenye kinywa changu ninavivua, viatu vya kukataliwa, viatu vya madeni.
Leo ninavua, leo ninavua viatu vya madeni, viatu vya magonjwa, viatu vya ulemavu, viatu vya mauti, viatu vya kifo, viatu vya umbea kwenye kinywa changu navivua, viatu vya kukataliwa, viatu vya madeni.
Sema haleluya.
Amen.
Mungu anamwambia Musa, the power of connection, vua viatu hivi, maana mahali hapa ni mahali patakatifu.
Ndio. Nguvu ya muunganiko. Amina.
Ni maombi yangu na dua mchana wa leo.
Naam.
Kuna watu hawataondoka na viatu vya umaskini.
Amina, amina.
Kuna watu hawataondoka na viatu vya madeni.
Amina, amina.
Kuna watu hawataondoka na viatu vya utasa.
Amina, amina.
Kuna watu hawataondoka na viatu vya magonjwa.
Amina, amina.
The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Kwenye ulimwengu wa roho nimekuja ni kuconnect na maisha yaliyo mema.
Kuunganisha. Amina.
Power of connection
Nguvu ya muunganiko.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nataka nikwambie, wadeni uliowaacha ukirudi watakutana na nguvu ya muunganiko.
Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni maombi yangu na dua, Mungu abadilishe upepo wako.
Amina. Amen.
Mungu abadilishe maisha yako.
Amen. Amina, amina.
Asante sana mzee wangu. Asante sana baba yangu.
Amen.
Mungu akutunze sana.
Mungu akubariki sana mzee wangu, asante. The power of connection haitakuacha kwenye utasa, haitakuacha kwenye madeni sugu, haitakuacha kwenye roho ya kukataliwa.
Nguvu ya muunganiko. Ndio. Kabisa. Yes.
The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Wewe umeungana na nani? Shida yetu tunaungana na wenye majungu, hatuungani na nguvu ya Mungu, hatuungani na nguvu ya Roho.
Ndio. Kabisa. Yes.
Tunaungana na nguvu ya watu wa Mbeya, tunaungana na nguvu ya watu wazinzi, tunaungana na nguvu ya watu wauaji, hatuungani na nguvu ya Mungu.
Kabisa.
Ndio maana utaona watu wanajaa lawama, wanajaa lawama.
Ndio.
Tangu leo ninakuagiza ukaungane na nguvu za Mungu, ukaungane na vitu vya baraka, ukaungane na maisha halisi.
Amin. Ndio. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kuna mambo yanaendelea kwenye familia yako hayamuhusu mwingine, yanakuhusu wewe.
Ndio. Amen.
Kuna mambo yanaendelea kwenye biashara zako hayamuhusu mwingine, yanakuhusu wewe.
Ndio. Kabisa. Amen.
Kuna mambo yanaendelea kwenye afya yako hayamuhusu mwingine, yanakuhusu wewe.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Ukimwona mtu mjinga mjinga, ni mambo yanayomhusu yeye.
Ndio. Kabisa.
Ukimwona mtu mwizi mwizi, ni mambo yanamhusu yeye.
Kabisa.
Ukimwona mtu mzinzi mzinzi, ni mambo yanamhusu yeye.
Ndio. Kabisa.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Ayubu 8:5 amewaambia, muyatengeneza makazi yenu.
Ndio. Amina.
Yangekuwa ni makazi mema ya haki, Mungu asingelala.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Tunatamani saa hii Mungu awe busy kwa ajili yetu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nataka nichungulie eneo, nikuelekeze vitu vya msingi, alafu utanielewa.
Naam.
Hatua zile za Musa zilimpeleka kuwa na urafiki na mlima Sinai.
Ndio. Amina.
Ukisoma Biblia, Musa, Walawi walikuwa ni wabeba sanduku la agano.
Ndio.
Ile roho, mama wa Musa ni mwana wa Mlawi.
Ndio.
Ile roho ya kubeba kumbeba Mungu ilikaa kwa Musa.
Yes.
Mungu hakumuona mwingine kumtuma. Pamoja na kuishi ikulu ile, lakini Mungu bado alimtegemea yeye. Ile roho ya ukombozi Mungu hakuiondoa kwa Musa kwa sababu ya kigugumizi. Aliiacha kwa Musa na hicho kigugumizi.
Kabisa.
Nina elimu pana hapa.
Ndio.
Kigugumizi cha Musa hakikumzuia Mungu kumfanya kuwa mkombozi wa Waisraeli.
Ndio. Amina.
Kuchelewa kusema kwa Musa, kuchelewa kutamka kwa Musa hakukuwa dhambi, hakukuwa tatizo la Mungu kutoishi ndani ya Musa, kwa sababu mlima Sinai kijiti kilikuwa kinaungua lakini hakiteketei.
Ndio. Ndio. Amina, amina. Ndio. Ndio. Akiteketei.
Kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 10 na kitu pale, labda msomaji atusomee ni waonyeshe kitu, ndio utajua Mungu anajivunia, anasema sasa nimeshuka mwenyewe kuwaokoa.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasemaje? Basi
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani,
twende. Ng'ombe, kuhani wa Midian.
akaliongoza kundi nyuma ya jangwa,
Yaani ng'ombe wale akaenda nao kundi nyuma ya jangwa.
akafika mpaka mlima Horebu.
Akafika mpaka mlima wa Mungu.
Malaika
Akafika mpaka mlima wa Mungu.
hata Horebu.
Hata Horebu hapo sawa.
Naam.
Naam.
Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana akamtokea. Ndiyo.
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Katika mwali wa moto. Ndiyo.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea.
Akatazama, kumbe kinawaka moto.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa. Ehe. Kwa sababu hiki kijiti hakiteketei, lakini kinaungua.
Naam. Ndiyo.
Ehe.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka
Bwana alipoona ya kuwa Musa amegeuka ili atazame,
ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati
akagundua sasa kuna muunganiko, akamwambia kutoka katikati ya kijiti.
ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa.
Ndiyo. Akasema, Musa, Musa, mimi hapa.
Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Ndiyo. Usisogee hapa, usisogee ukiwa na tabia zako chafu. Vua kwanza kiatu. Ndiyo. Maana mahali hapo uliposimama ni nchi takatifu, sio mahali pa kuchungia ng'ombe. Vua viatu vyako.
Naam.
Sasa watu wamefeli kwa sababu wanakuja na matabia yao madhabahuni.
Kabisa. Yes.
Wanakuja hivyo, wana maroho yale, wanakuwa hivyo. Yaani unaona mpaka mtu anakusanya maelfu ya watu lakini bado hajavua viatu. Haleluya.
Amen.
Yaani bado ana roho ile ile ya mizimu. Bado ana hivyo. Haleluya. Sasa tuendelee.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Tena akasema, Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Ehe. Ehe. Ehe.
Musa akaficha uso wake,
Musa akaficha uso wake kwa sababu, ngoja, Musa akaficha uso wake kwa sababu gani?
kwa maana akauficha.
Musa alikuwa amesikia habari za mila na desturi tangu Ibrahimu kwamba ukikutana na Mungu uso kwa uso huwezi kuishi, kwamba Biblia, gombo la chuo vilikuwa vimesema kabla yeye hajaandika torati yake.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Maana hapa hajachonga mbao za mawe kwenda kubeba sheria.
Kabisa.
Hapa alikuwa anatumika kwenye mila na desturi. Sasa mila na desturi zilikuwa zimeandika taarifa na kanuni zao kwamba binadamu aliyezaliwa na mwanamke hatokaa muone Mungu uso kwa uso akaishi.
Yes. Yes.
Sasa Musa akaficha uso wake ili asife.
Yes.
Ehe.
Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Ndiyo. Aliogopa kumwangalia Mungu.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso.
Mungu akamwambia, hakika. Sasa anampa mission ambayo Musa hajui kabisa.
Yes.
Kumbuka huyu alipigana na mtu akamwokoa Mwebrania.
Ndiyo.
Sasa Mungu anarudi kwenye mission hiyo hiyo.
Yes.
Anamwambiaje? Hakika nimeyaona mateso
Nimeyaona mateso ya watu wangu.
ya watu wangu. Ehe.
Tunaendelea. Walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao.
Waliopo Misri, na mimi nimeishakisikia huku mbinguni kilio chao.
Nimekisikia. Amen. Kwa sababu ya wasimamizi wao.
Kwa sababu ya hao wanaowasimamia.
Naam.
Naam.
Maana nayajua maumivu yao.
Ndiyo. Nayajua mateso wanayoyapitia.
Nami nimeshuka
Sasa Mungu anamwambia Musa, nimeshuka.
ili niwaokoe uso
Wakati huo Musa ameficha nini? Ehe, nimeshuka sasa niwaokoe na mikono.
na mikono ya Wamisri.
Ninampa Bwana makofi leo kwa sababu kuna mtu anaokolewa kwenye umaskini, kuna mtu anaokolewa kwenye madeni, kuna mtu anaokolewa kwenye roho ya kukataliwa, kuna mtu anaokolewa kwenye roho ya magonjwa.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Amina, amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Ehe.
Niwapandisha kutoka nchi ile katika nchi njema.
Ehe, niwapandishe. Ehe. Sasa anasema ninawapandisha. Sema amina.
Naam.
Sema ninapandishwa.
Napandishwa.
Sema ninapandishwa.
Napandishwa.
Ninapandishwa kwenye roho ya mafanikio.
Pandishwa. Roho ya mafanikio.
Ninapandishwa kwenye roho ya afya njema.
Ninapandishwa kwenye roho ya afya njema.
Sema ninapandishwa kwenye roho ya kuinuka kifamilia, kuwa na familia yenye baraka, yenye uchumi, yenye mafanikio.
Ninapandishwa kwenye roho ya kuinuka kifamilia, kuwa na familia yenye baraka, yenye uchumi, yenye mafanikio.
Anasema nawapandisha.
Ninawapandisha kutoka nchi ile Hata nchi njema.
Ehe. Kutoka nchi ile Hata nchi njema.
Kisha pana.
Oh, sijasikia makofi.
Haleluya, haleluya.
Tanzania itakuwa ni nchi njema.
Amina.
Tanzania itakuwa ni nchi njema.
Amina, amina.
Dar es Salaam itakuwa ni mji mwema.
Amina, amina.
Mikoa yote itakuwa miji miema.
Amina, amina.
Mataifa yote yatakuwa mema.
Amina, amina.
Tunapandishwa kwenye nchi njema.
Yes.
Sema haleluya.
Amen. Kisha pana.
Kisha Pana nchi ambayo itakuwa na dhahabu na vitu vyote vya thamani, navyo vitaelekea kwako.
Pana. Nchi ijayo maziwa na asali, Amina. Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Sasa mimi nafikiri tusiende mbali sana.
Naam.
Sema amina.
Amen.
Tushaona kwamba Mungu anajua mambo mengi. Sema amen.
Amen. Amen.
Lakini ukija 19 anasema nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa mwende zenu.
Naam.
La hata kwa mkono wa nguvu, kwa sababu ndani yenu ameona kitu.
Wa nguvu.
Ndio maana wewe unaweza ukawa unaonekana mbaya sana kwenye familia, lakini hawatakagi uondoke.
Ndio. Yes.
Yaani wanaona kabisa una faida, lakini hawatakagi utoke.
Yes.
Kwa hiyo matusi yao yasikuchanganye.
Amina.
Ulichonacho ni kikubwa.
Amen.
Makwazo yao yasikuvuruge.
Ndio.
Ulichonacho ni cha thamani.
Amina.
Eti umeolewa kwenye mji mawifi wanazingua? Isikuchanganye. Isikuchanganye. Ulichokibeba mawifi wenyewe watazimia. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina, amina.
Malizie tu mwanangu hapa kwenye 17.
Kwenye 17.
Nataka nimalize ibada hii niwaone wageni.
Amen.
Maana wananiangalia kwa huruma. Ubarikiwe mwanangu.
17.
Sasa 17 hiyo.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli.
Wakati huo Waamaleki wakatokea. Hii ni 17 kutoka mstari wa 8.
Ndio. Ndio. Wakati
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya mtume Aloezi.
Twende kazi. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Bethidimu, Refidimu.
Wakati huo ndio wakapigana na Israeli ndio Refidimu.
Musa akamwambia Yoshua,
Musa sasa akamwambia Joshua,
tuchagulie watu,
tuchagulie watu, tuchagulie watu.
Tuchagulie watu,
Leo nataka watu wachaguliwe hapa, watakaoendesha magari ya kifahari.
Amina, amina. Amina, amina.
Nataka Kiranja achaguliwe hapa, basi achaguliwe hapa leo.
Amina.
Mpe Bwana makofi na vigeregere. Basi leo kijana atachaguliwa, leo Kiranja atachaguliwa akaendeshe gari la kifahari.
Amina, amina.
Mpe Bwana makofi kwa ajili ya Kiranja.
Yes. Basi tuchagulie watu, ukatoke upigane na Waamaleki, alafu kesho nitasimama juu ya kilele kile.
Basi tuchagulie watu, ukatoke upigane na Amaleki, alafu kesho Haya, ngoja, ngoja, ngoja. Yaani mimi inanipa raha. Mpe Bwana makofi.
Amina.
Yaani anasema basi leo. Basi. Yaani Kiranja mtamheshimu nyie. Haleluya.
Amen.
Kasembo. Kasembo, ubarikiwe sana mwanangu. Asante sana.
Yes. Musa akamwambia Yoshua.
Lakini nachotaka tufafanue hapa kama wanatheolojia.
Na
Nakumbuka juzi niliwaambia mimi katika watu nisiowakubali kwenye Biblia ni Joshua.
Ndio.
Ninyi mnamkubali, mnamsoma sana kama jasiri.
Ndio.
Lakini mimi simuelewi. Mimi simkubali.
Ndio.
Kwa nini? Niliwapa vigezo. Ni mtu ambaye Mungu alikuwa anamhakikishia kuwa kufanya kitu fulani, lakini yeye muoga.
Yeah.
Kila saa Mungu anajitambulisha, mimi sitakuacha, niko pamoja na wewe kama mtumishi wangu Musa. Lakini bado yeye jamaa anasinzia sinzia. Mungu anampushi, unajua lazima iwe hivi, lazima iwe vile, mimi nakuhakikishia wewe hivi na hivi, lakini bado jamaa linasizi tu. Mwisho kwenye 13 Musa ameanza kuzeeka bila sababu. Mungu anamfuata tena. Musa, kwa nini unazeeka ikiwa bado nchi nyingi sijakukabidhi?
Ndio.
Maana yake ni mtu mwoga anachoka bila sababu.
kabisa, Yes.
Sasa mimi simkubali Joshua.
Amina.
Simkubali. Na hamwezi kunilazimisha.
Kwa hilo.
Ila namsoma kwenye Biblia.
Yes.
Lakini simkubali pia hakuzaa. Kwa nini Mungu hakuruhusu roho nyingine itokee kwa Joshua? Mungu hapendi roho ya uoga.
Kabisa.
Mimi nawapa vigezo vya kithiolojia kabisa. Mungu hapendi roho ya nini? Na amesemaje? Vinyonge, waoga, hawataiona ufalme wa nani?
Ndio. Wa Mungu.
Yaani hawataingia mbinguni.
Kabisa.
Mungu anataka kudili na mtu jasiri.
Yes.
Linatishwa hivi bado linaishi.
Kabisa.
Imekuja pressure inalitisha bado linakomaa.
Amen.
Pressure yenyewe inatoroka.
Kabisa.
Inakuja sukari inalitisha bado limo.
Kabisa.
Linakomaa.
Kabisa.
Unakuja umasikini eti unabana milango yote asili hadi chakula cha mchana bado limo.
Ndio.
Linakomaa, lakini limepata na nauli ya kuja hapa.
Kabisa.
Kwenye umasikini huo huo Mungu anapenda mtu jasiri.
Amen.
Simkubali Joshua. Kwa sababu hao watu ambao hata wakuwa karibu na Mungu wala wakumuona kwa kiwango kikubwa, leo wanakuja tu, wanakuja wanarudi tu, wanachotamkiwa wanaamini. Unajua hiki kizazi kina imani kuliko kile. Mimi nawaambia hiki ni noma. Kimeaminishwa mambo mengi hata hakijayaona.
Kabisa.
Na kinanyenyekea na kinayaishi.
Yes.
Na sadaka kinatoa.
Amina.
Hiki kwenye faith ni habari nyingine.
Yes.
Ukiona mtu imani yake imekuwa, ujue ni Mungu amepanuka kwenye hilo taifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa tukirudi kwenye ile habari, Musa amemwagiza Joshua.
Ndio.
Wewe Joshua, mi siwezi kujigawa. Nikapigane pale na nirudi kumuomba Mungu. Kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nini. Wakati nyinyi mnaenda kimwili, mimi inabidi nikachukue connection kwenye ule ule mlima wetu.
Amen.
Kitakachotushindia sio SMG, sio mabomu, ni imani yetu.
Ndio. Ndio. Amina.
Kitakachotushindia ni Mungu wetu.
Ndio. Amina.
Imani ya Mungu tuliye naye ndio atakayetushindia hivi vita.
Ndio. Amina.
Lakini sio mabomu, sio SMG, sio chochote.
Ndio. Wala.
Mungu anamwambia Joshua, wewe ambatana na hili kundi, teremka nao kwenye lile bonde. Si wamekuja na mikuki yao? Mimi napanda sasa kwenye kilele cha mlima wetu wa agano. Nitasimama pale Jesus Power.
Ndio.
Nitakwenda na Haruni na Huri.
Ndio.
Tutatengeneza eneo fulani.
Yes.
Wataniwekea mawe ili nikae.
Ndio.
Kwa sababu mimi umri umeenda.
Kabisa.
Nitasimama pale. Watategesha mawe.
Ndio.
Ili mikono yangu ikae imesimama.
Ndio.
Ikimwelekea Bwana.
Kabisa.
Wewe tukikwambia inua mikono, ukiona mikono yako inachoka, ujue Mungu hatakuhudumia.
Ndio. Kabisa.
Ukiona mikono yako inaganda juu kama antena, ujue hayo maumivu ya hiyo mikono yanaenda kutengeneza afya yako, yanaenda kufungua uchumi wako.
Ndio. Ndio. Amina, amina. Amina, amina.
Hapa watu huwa hawajaelewa Leo ndio mimi nawapa siri.
Kabisa.
Kuna mwingine unamuona kama afisa fulani, utafikiri afisa mifugo wa Misungwi anainua mikono inakomea kwenye maziwa yake.
Kabisa. Ndio.
Utafikiri ni afisa mifugo wa pale Ukerewe.
Kabisa.
Sikiliza niwaambie, hapa hakuna cha Ukerewe, hapa hakuna cha Misungwi, hapa hakuna cha afisa mifugo wala afisa kilimo wa Kishimundu.
Naam. Ndio. Ndio. Kabisa. Yeyote. Yes.
Hapa ni kuinua antena zetu ili Mungu aliokoe taifa, ili Mungu alikomboe taifa.
Mikono juu. Amina, amina. Amina, amina. Amen.
Mungu aliokoe nini?
Taifa.
Taifa. Na Mungu alikomboe nini?
Taifa.
Joshua ni mwoga.
Ndio. Yes.
Musa anamwambia wewe nenda kimwili na hawa na hiyo timu na hawa wazee.
Yes.
Mimi napanda kwenye kilele chetu. Ninakwenda na Huri, ninakwenda na Haruna. Walipofika wakatengeneza mawe, wakayaweka pale ili mikono ya baba yao ikae juu.
Yes.
Maandiko yanasema akawaambia, Mikono yangu ikiinuka, jeshi la Israeli litashinda.
Ndio. Ikiinuka, ndio Amen.
Mikono yangu ikishuka, jeshi letu la Israeli litashindwa.
Ikishuka, Litashindwa.
Nataka tuinue mikono yetu.
Amen.
Umaskini ukashindwe, madeni yakashindwe, kukataliwa kukashindwe, utasa ukaondoke.
Ushindwe, yashindwe, kushindwe, Uondoke.
Divine connection, muunganiko wa kiungu, muunganiko wa kiungu, ukaishi kwenye maisha yako, uishi kwenye familia yako, ukavune vilivyo vya haki, upate haki zako, ukamiliki fedha kwenye mikono yako, zihesabike bila kukoma, ukamiliki vitu vya thamani, waliokukimbia.
Nguvu ya muunganiko, ndio, ndio, Amina. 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 Ndio.
Divine connection, the power of connection, vikarejeshe mlima wako, vikarejeshe afya yako, vikarejeshe kazi zako, vikarejeshe mahusiano yako.
Muunganiko wa kiungu, nguvu ya muunganiko, Amina. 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 Amina.
Divine connection, the power of connection, muunganiko wa kiungu, nguvu ya muunganiko, vikakae kwenye biashara, vikakae kwenye nyumba yako, vikakae kwenye kazi ya mikono, katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya muunganiko, muunganiko. Amina. Amina. Na vikae. Amen.
Sema amina saba, sema amina saba, sema amina saba, sema amina saba, sema amina saba.
Amen. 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 Amen.
By power, by force.
Amen.
Sema amina saba.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina kubwa sana.
Somo letu linasema the power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Hallelujah.
Amen.
Sasa Musa anamwambia Joshua, tukiinua mikono yetu wale Wafilisti watapigwa. Tukirudi kwenye nyumba zetu sisi tutainua mikono.
Ndio. Yes.
Roho ya vifo visivyo na maana, roho ya kuachwa dada mzuri, binti mzuri, unaachwa kisa eti unanuka kikwapa.
Bila sababu,
Hizo roho tukiinua mikono, Mungu asafishe vikwapa vyetu.
Ndio. Amina, amina.
Mungu akasafishe vikwapa.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Mungu akasafishe vikwapa.
Hallelujah. Amina.
Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu pale ili tupate haka ka historia niko kasema kwa ufupi.
Ndio. Anasema kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu.
Kesho anasema atasimama juu ya kilele kile, Na ile fimbo ya Mungu itakuwa nayo
Ndio. Mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia.
Yoshua akafanya vile.
Akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Musa na Haruni na Huri Mpe Bwana makofi.
Amen.
Wakapanda juu ya kile nini?
Kilima.
Kilima.
Na ikawa Musa alipoinua mikono yake,
Ikawa Musa alipoweka connection na Mungu,
Amina, Israeli walishinda.
Israeli wakashinda. Mpe Bwana makofi.
Amina, amina. Na alipoushusha mkono wake,
Na aliposhusha ile mikono, naam, Amaleki tena wakashinda Israeli.
naam, Amaleki walishinda.
Siri yake ni nini? Tukikomea hapo, lazima muda wote antena yako iwe juu,
Amen.
uwe na connection na Mungu, utashinda kila aina ya vita.
Amina. Amina.
Umaskini sio shida, shida ni tabia.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amina.
Naamini leo mkinielewa kwenye somo hili, divine connection, muunganiko wa kiungu, the power of connection, mtakwenda mbali, hakuna mtu atakayekomea karibu.
Ndio. Muunganiko wa kiungu, nguvu ya muunganiko. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninachotaka kusema ni nini?
Ndio.
Katika maisha kila kinachofeli kinafeli kwa sababu hakina connection na Mungu.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hakina connection na Mungu.
Na Mungu.
Kuna vinavyofelishwa na Mungu mwenyewe kuboresha connection.
Ndio. Amina.
Ungekutana na Musa hapa katikati akikimbia kutoka Misri kwenda kwa yule kuhani, Midian kule.
Naam.
Hapa katikati. Tutafute hali ya Musa ilikuwaje.
Yes.
Mnaelewa ninachokisema?
Naam.
Hapa katikati.
Ndio.
Tuwaze Musa alikuwa na hali gani? Musa anakimbia.
Ndio.
Anatoroka. Anaelekea eneo fulani kabla hajafika kwa mzee Yethro.
Ndio.
Anakimbia. Haleluya.
Amen.
Umewahi kuwaza moyoni mwake alikuwa namna gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Mmewahi kuwaza alikuwa na hali gani? Rudi pale, Musa sasa anachunga kundi lile la Yethro.
Ndio. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe.
Basi huyo Musa Ndio.
Kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa.
Ndio.
Akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea.
Rudia tena hapo.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Sasa hapo ameshaanza kuchunga kundi
Ndio.
la Midian.
Yes.
Sasa natafuta pala akitokea Misri kwenda kwa Yethro. Hapo katikati yachukue yawe mawazo yako wewe.
Yes.
Kwamba ndio wewe unatafutwa. Sasa unakoenda upajui. Huyo Yethro humjui. Manake utakutana naye kwa dharura, atainuliwa na Mungu hapo katikati tu kukupa hifadhi. Ila wewe huku unachoangalia kunusuru uhai wako, unatoroka. Sasa Musa anatoka Misri, anakimbia kwenda kwa Midian.
Ndio. Yes. Midian.
Ni hapana distance kijiografia.
Parefu. Yeah.
Ukiangalia pale kwenye masomo yetu kwenye atlas ile, pana distance kutoka Misri kwenda pale na hakuna usafiri, na Musa hakuwa anamiliki ngamia wala punda.
Yes.
Na alikuwa pengine ana vazi moja, hana hata begi, maana kwenye msala hamnaga mtu anachukua begi. Yaani wanaondokaga kitume.
Kabisa. Kabisa.
Yaani waga kila mtu anachomoka kitume Alafu anaondokaga hana hata akiba ya pesa.
Kabisa.
Yaani hapo ndo Mungu anakuwa Mungu kweli kweli.
Kabisa. Yes.
Ukitobokeza mtaa wa pili, yani Mungu anakuwa Mungu kweli kweli.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amina, amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapo ndo najaribu kupima.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Najaribu kupima kwamba Musa moyo wake ulikuwa namna gani?
Namna gani?
Hofu iliyokuwepo ndani yake. Hisia alizokuwa nazo.
Ndio.
Si mzoefu wa mzunguko. Alikuwa anaishi ndani Ikulu.
Ikulu.
Alikuwa anaishi hapo ndani.
Yes.
Anakula vizuri.
Naam.
Leo yuko polini. Sijui unaweza ukapata picha gani? Sijui unaweza ukapata picha gani? Alikuwa anapelekewa chai chakula.
kabisa, Yes.
Na afisa.
Yeah.
Afisas. Kwa sababu ni mwana wa familia, sio kiongozi.
Yes.
Sio mtawala, ni mtoto wa familia.
Yes.
Amelelewa tangu kichanga. The power of connection.
Nguvu ya muunganiko.
Anasikia kama ile connection imekata. Kama Mungu amemwacha. Wengi wakiingia kwenye jaribu anajua Mungu kamwacha.
Kabisa.
Kumbe anampeleka step nyingine.
Amen.
Na hicho ndicho kitatokea baada ya dua.
Amina, amina.
Mimi nikuandae hivi.
Ndio.
Musa aliandaliwa vile. Lakini wewe nikuandae hivi.
Naam.
Jaribu kuwaza wewe ulivyo. Alafu tafuta mtu wa thamani ambaye unamuonaga wewe ni wa thamani.
Yes.
Hebu jifanye wewe kuwa ndani yake. Muanze mtu yeyote ambaye unamuonaga ni wa thamani, alafu jichukue wewe, alafu uwe ndani yake yeye, asiwe yeye sasa uwe wewe, utamfaa. Ni kaneno kagumu.
Kabisa.
Yaani wewe umwangalie, usiangalie aliyechoka.
Ndio.
Maana aliyechoka utaonekana kama wewe ndio ukifaa utafaa.
Kabisa.
Sema amen.
Yeah.
Ndio neno wanasema watu fulani asiyefaa amefaa. Haleluya.
Amina.
Yaani wewe fanya hili zoezi.
Ndio.
Angalia mtu ambaye mbele yako unaweza ukaona ni wa thamani, unamheshimu, ana maisha, ni wa thamani.
Naam. Ndio.
Alafu jichukue wewe uwe ndani yake, yani wewe ndio uwe yeye, utafaa.
Hapo.
Kuna kitakachoongezeka pale ambacho yeye yule asingekuwa nacho au asingekuwa vile, afu wewe ukiingia kuna value itaongezeka, au ukiingia ndio utakuwa down, au ndio utashusha hadi ile thamani aliyokuwa nayo kwa tabia, kwa mwenendo, kwa mazungumzo yako, taratibu zako. Ukiingia ndani yake, kama yeye ni wa thamani, ana watu wanamthamini, wanampigia saluti, alafu wewe uwe ndani yake, utafiti pale. Yaani nyie nawafundishaga vitu afu vichwa vyenu sivielewi. Margaret amenielewa. Yaani jaribu na hili naenda nalo nyumbani.
Naam.
Hapo ndio utaanza kuona level gani ya Mungu anataka uwe.
Amen.
Amen.
Amina.
Jaribu kumuona mtu fulani, dada fulani, mamlaka fulani, uwezo fulani, kwamba wewe ukiingia ndio uwe yeye. Kaka fulani, mheshimiwa fulani, wewe ukiingia, yani yeye, yani ukiingia wewe yeye atoke. Alafu wewe uyaishi yale maisha, utakuwa umeongeza kitu au kitapungua
hapo.
Sasa ukiliona hilo kwenye maisha yako, tafuta unyenyekevu tu mbele za Mungu na matengenezo.
ndio ndio Amina, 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 amina.
Na matengenezo. Na matengenezo.
Amina, amina.
Na kuomba kukuzwa upya.
Yes.
Na kuomba kujengwa upya.
Amina, amina. Amen.
Sasa lazima upambane sana kumpenda Mungu, kumheshimu vile ulivyo.
Yes.
Bado kakuona we ni wa thamani.
Amen.
Wakati kumbe huwezi kuongeza kitu kwa mtu mwenye thamani.
Kabisa.
Yaani hivyo tu nashindwa kupata lugha nzuri ya kuendelea.
Amen.
Na hisi naweza nikawaudhi. Kwa chochote unachokifanya, tafuta wewe kufaa ndani ya mtu.
ndio, Amen.
Kwa chochote unachokiishi, tafuta wewe kuwa sehemu ya kubadilisha mfumo na kuboresha.
ndio, Amen. Amen.
Huwezi hivyo, nyamaza kimya. Tafuta uponyaji kwa Bwana. Maana yupo.
Amina. Amen.
Maana bado anaishi.
Amina.
Nataka niwaache na maneno hayo machache.
Naam.
Ikiwa unazunguka tu, umepanda boda, umeshuka, umeingia mwendo kasi, umeenda chooni, umetoka, umeingia kuoga, umechukua perfume, umetoka, lakini hujaitafuta value yako wewe kwa mtu mwenye thamani, vyote unavyovifanya ni upuuzi mtupu. Cha kujenga ni kufanya wewe kuwa thamani kwa mtu mwingine.
ndio Amina.
Yaani ukiingia ndani ya Jonathan, yani Jonathan aone kuongezeka.
ndio, Amina.
Ukiingia ndani ya Hosea, aonekane kwamba sasa wewe umeingiza, umezidi.
Amen.
Hosea alikuwa dormant, wewe umeingia, value imepanda.
Yes.
Umenielewa vizuri sana?
Amina.
Umenielewa vizuri?
Amina.
Sasa unashangaa wewe unaona kabisa kwamba hata nikiingia kwa mtu sana mimi nitamfubaisha tu. Alafu bado umejaza majungu tele. Bado umejaza mvivu hata kwenye nini. Musa anamchukua Huri, anamchukua Haruni. Anataka kuongeza value ya vita. Lakini anaona hivi, vita hivi nisipopanda kileleni kupata connection hatutashinda. Anabeba watu dhaifu, anawapeleka wote, anawakabidhi mkono mmoja mmoja. Nitakuja kufundisha hilo. Divine connection ni ile muunganiko wa kiungu katika mfumo wa ibada.
muunganiko wa kiungu,
Lakini the power of connection, ni tokea kule uliko wewe kuitafuta nguvu ya madhabahu.
nguvu ya muunganiko, Amina.
Tokea nyumbani kwako kuitafuta nguvu ya madhabahu.
Amina.
Una linki wapi kwenye mambo magumu, Mama Veda? Una linki wapi? Uko Kariakoo unakula hasara, una linki wapi?
Musa ameshaona vita vya Wamidiani ni vikubwa.
Yes.
Waamaleki wana nguvu. Kule ndio yalitokea yale majitu, wana experience na vita.
Yes.
Kanaweza kuwa ni kataifa kadogo wewe ukakorofishana nako, lakini wewe ukawa ni mkubwa, alafu kenyewe ni yule ukubwa wa pua ndio wingi wa makamasi. Kakao kenyewe ni kadogo tu, kana watu 20.
Ndio.
Wewe una watu 10,000, kakakuchafua kwa sababu ya uzoefu wa vita.
Yeah.
Sasa kale kataifa kana uzoefu wa vita.
Ndio.
Na bado na ni wengi kuliko alionao Musa, kwa sababu anatoka nini? Watu wanakimbia kutoka utumwani.
Utumwani.
Ndipo akaenda kwenye connection kutafuta nguvu ya kumshindia vita. Na unapokuwa unatafuta nguvu ya kukushindia vita,
Amen. Ndio.
ni lazima upande kwenye hicho kilele chako.
Amina, amina.
Hasa kuna watu hapa nilishawafundisha, mmeshajifanya na nyie ni miungu watu. Nimewajenga hapa. Mmeshajifanya na nyie mna nguvu za kujitosha wenyewe. Unapatwa kajanga kule, unakomaa. Utaki kusema jamani, Mungu wa baba yangu aingie hapa usike. Musa alikuwa anamjua baba yake. Joshua akiwa kule ni mwoga vile vile, lakini nguvu inayomshindia inatoka wapi?
Ndio. Kwa Musa.
Kwa Musa baba yake.
Yeah. Amen.
Vipi Joshua na uoga wake angekuwa anasema huyo ana kigugumizi bwana. Huyo ana kigugumizi, ana wake 20 kwa sababu ametoka ikulu kwa Misri. Angemuona Mungu?
Hapana.
Wewe unasemaje? Sijui kama unanielewa. Ukiangalia hapa Musa tunakoelekea, yeye ameshasababisha vita vishindwe.
Vishindwe.
Lakini jamaa aliyoko mbele ni mwoga. Ile ile nguvu ya muunganiko. Lakini ukiangalia walikuwa wanatoka wapi? Point yangu ya pili.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wanatoka wapi? Ukifuatilia hapo, network ameipatia ukweni.
Ndio.
Si ndio?
Yes.
Pana mke hapo.
Ndio.
Anasafirisha kundi akiwa na mke.
Ndio.
Vitu vinaharibika, mke hazungumzwi. Watoto hawazungumzwi.
Kabisa.
Kinachozungumzwa ni muunganiko, kwamba yeye bado anasababisha matokeo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anasababisha nini?
Matokeo.
Matokeo.
Yes.
Sasa ninachotaka kusema leo na ambacho mimi nitawaachia ninyi ni kitu hiki.
Ndio.
Kwenye nafasi yako yoyote ulionayo, nafasi yako yoyote, lazima ujue ili usurvive ulinki mahali.
Naam.
Kuna sehemu lazima ulinki.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna sehemu lazima ulinki. Hii nimeiona.
Amen.
Kama Musa, Joshua angeleta fujo hapa, ambaye angekaa mbele sio Joshua tena. Walimvumilia na uoga wake, lakini bado yeye ndo alikusudiwa akae mbele. Na Mungu alichokiheshimu, aliheshimu kitu hiki.
Ndio.
Kwa nini Musa, Joshua ndo kila saa anasogeza glass, kila saa anafuta viatu, kila saa anabeba chai, kila saa ndio anayefanya hivi Joshua? Lakini ana roho ya ulemavu wake ni uoga.
Kabisa.
Alafu sio mtu sana wa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mtu kama ajui anampeleka Joshua kwenye ujasiri, kwamba Joshua alikuwa jasiri.
Amen.
Yaani unajua vice versa hii watu huwa wanaielewa hivyo, lakini sivyo kabisa. Wanaona kama Musa alimwamini Joshua kwa sababu labda ni jasiri na hivi na vile. Joshua angekuwa jasiri, Mungu asingehangaika kwenye maandiko kila saa kumwambia usiogope, usiogope, utakuwa hivi na hivi. Tulisoma juzi Joshua sura ya kwanza mstari wa 5 na tukasoma mstari wa 9, nafikiri tukiangalia pale utagundua kitu, alafu tutarudi pale kwenye 17, 17 hiyo.
Yoshua sura ya kwanza mstari wake ni wa 5.
Ndio.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako.
Hapata kuwa na mtu yeyote Sasa ni Mungu anamtoa hofu nani? Joshua, ili waende, kwa sababu katoka kule kwa Musa.
Naam.
Alafu Mungu anamuona Joshua ni mwoga.
Yes.
Ehe.
Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa.
Anamhakikishia, yani kama nilivyokuwa pamoja na Musa, yani Mungu anajihakikishia.
Ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Ndiyo.
Uwe hodari.
Unaona? Maana yake Mungu hawezi kukukuta wewe njemba kama Sauli. Alafu akwambie uwe hodari.
Hapana.
Yesu alikutana na Sauli akamdondosha chini. Alimwambia ukawe hodari?
Hapana.
Ile njemba alikuta ina ujasiri, ni mbabe.
Yeah.
Mungu anamdondosha chini Sauli.
Ndio.
Yesu hajamwambia kawe hodari.
Kabisa.
Kamkuta ni hodari.
Yes.
Kamkuta ni jasiri.
Kabisa.
Mungu kamfuata Daudi polini.
Ndio.
Kamkuta ni jasiri, anamuingiza moja kwa moja kwa Sauli.
Amina.
Kaka zake wako hapo wameungua majani na nini, wanatukanwa na yule kijana nini Mfilisti yule anafoka foka pale. Lakini Daudi anachukuliwa moja kwa moja, anapita kwenye huo mkutano, anahoji mambo moja kwa moja, anasema nionyesheni geti la nani?
Goliath.
La Sauli mfalme.
La Sauli.
Mungu kamchukua kule.
Kabisa.
Wamepelekwa, akapelekwa Samuel kupaka watoto wa mafuta wa Yese. Anakuta kwamba katika wote hao wa familia wameniga tu mkanda nje. Wamepandisha suruali tu na nini na mkanda nje tu.
Kabisa.
Sema amen.
Amina, amina.
Sijui mnanielewa.
Yes.
Wengine vijana wa Yese pale, lakini yule mwingine hakuonekana pale ambaye ni jasiri.
Yeah.
Hao wote wakaona ni wa kawaida tu. Na muwe makini sana na familia zetu. Msikubali kizembezembe, niliwaambia juzi. Sema amina.
Amen.
Ibada ya Jumanne niliwaambia msikubali kukaa kizembezembe. Muwe mnachukua haya maneno kwa sababu sahihi yanaenda kuimarisha familia zetu.
Amina, amina.
Kijana ukiwa naye ameanza kula kula ugali pale nyumbani, unaona anaomba aongezwe chakula, na we muongeze mazoezi. Akiamka tu mwambie kimbia ukazunguke uwanja urudi hapa, ndio ule.
Kabisa.
Hawezi kutoka hapo akaja akalegeza suruali nyie.
Ya, kabisa.
Atakuwa mkali sana.
Yeah.
Akija amelegea legea asifikie kwenye kochi yetu, nampa remote. Mwambie ungana na wale watoto wa jirani, nenda mchaka mchaka urudi hivi hapa na kutunzia chakula.
Kabisa.
Mnavyowapenda penda mnawaharibu, wanaanza kuwa tena watoto series kibadaye. Mtoto anakaa hivyo shule kwenyewe hamna gwaride. Shule za sasa hivi hamna hata mchaka mchaka. Sisi tulikimbia sana mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja.
Sana, sana. Sana.
Tuna nyimbo zote za taifa kwa ajili ya mbio.
Yeah.
Na raba zetu DH tunakimbia shuleni.
Kabisa. Yeah.
Sasa nyinyi hamjazikuta, nyewe mwaka 90 hamjazikuta.
Hakuna. Yeah.
Madada wa mwaka 90 hamjazikuta hizi.
Hamna kitu.
Wa 2000 hamjazikuta.
Kabisa.
Ndio maana nyinyi ni walaini.
Yeah, sana.
Unajua hata zamani ukiangalia hata enzi ya akina Mama Veda hawa, mahusiano yao yalikuwa ni original.
Okay.
Sema amina.
Amina.
Binti wa zamani
Ndio.
kumkaribia kipuzi puzi sio rahisi. Mabinti wa mwaka 70, 60, wa 50 na umsogelee kijinga.
Kabisa.
Kwanza hakuna taarifa yeye atakuwa nayo saa hiyo haraka imfikie mama yake.
Kabisa.
Yeye anaweza kuifanyia research miaka 4. Wewe tu kumapproach akakutafakari miaka 4. Alafu kila mnapokutana mnakutana maeneo ya kikomando kabisa. Pana mbu za kutosha na amekutanguliza masaa 3.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Anakupima uume wako. Unakaa kwenye dirisha, unakaa nyuma ya majani, unafuta mbu kama vile nini.
Yeah.
Masaa zaidi ya 4 hawa.
Kabisa. Yeah.
Alafu yeye akija kutokea anatokea kwa dakika 1.5 na amekuaga na wewe umeliwa mbu pale masaa 4.
Yeah.
Nawaeleza wazi wazi.
Yeah, yeah.
Hakuna tena shule mtakutana nayo iwaelekeze haya. Ni kanisa, ni Roho Mtakatifu ndio anawasaidia.
Kabisa. Yeah.
Unamkuta huyu anakuja pale, hawezi kung'ata kucha lisali moja, ameganda na wewe. Baba yake yuko ndani kule, mama yake yuko kule, na yeye ndo kajitahidi kuruka saa 8. Wewe umekaa pale tangu saa 4:30. Alafu ndo kakuibukia. Alafu mwenyewe anakuja amevaaje? Anakuja kwanza ndani, ana ile nguo yake original ya ndani, alafu ana underskirt.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kabla ya underskirt ana tight. Yaani nyie huko mnaweza kufikia amejaradia, lakini yeye ndo vazi la asili.
Kabisa.
Ubarikiwe sana. Umenielewa bwana? Sasa unamkuta ana nguo yake ya ndani, sema amina.
Now. Amen.
Unamkuta Juu ameweka ile tight ambayo siku hizi nyinyi ndio mnavaaga moja hiyo unatoka nayo hadi Mlimani City. Wao lilikuwa ni vazi la pili au la tatu linaingia kufunika zingine.
kabisa, Yes.
Alafu ndio juu anakuwa na anda. Nguo ya ngapi? Ya tatu.
Ya tatu.
Alafu mwisho ndo anamalizia ile sketi yenye kunyoosha malinda malinda au gauni la jumla. Kwa hiyo ndani unakuta ana nguo ngapi?
Tatu.
Nne.
Nne.
Yaani kiasi kwamba hata siku umemchukua, sema amen. Siku umemchukua unamkuta na joto la asili. Lakini hawa siku hizi ukienda naye unakuta ni wabaridi, utafikiri upanga umelala nje. Elizanduta amenielewa. Utafikiri upanga umekesha alfajiri, tangu alfajiri. Mzee Antoni. Serious. Kwa nini? Wametunza kacha.
Amina.
Kuna kacha.
Ndio.
Alafu kuna hiyo mambo ya sasa hivi, sijui ndio Gen Z. Sema amen. Sema tena amen. Asa kuna vitu ambavyo wakati wa Joshua ameonekana ni muoga.
ndio Yes.
Lakini connection ya Musa inamshindia yule muoga.
ndio Amina, amina.
Ndio nataka nimalizie hapo. Ile connection ya
Musa
inamshindia muoga.
Yes.
Muoga hashindi yeye kama yeye.
Kabisa.
Matokeo yake utayapata kwenye kile kitabu chake cha Joshua cha jina lake.
ndio Yes.
Ile sura ya 13.
Amen.
Ndio utajua stamina yake ilikuwa ya namna gani. Kwa sababu vita vyake vyote alivyokwenda front vimepiganiwa na nini?
ndio
Ukienda kwenye ile sura ya 7 utakuta yeye mwenyewe amesizi.
ndio
Alafu anatakiwa waingie Yeriko. Mungu anamwambia nini? Anamwambia basi tanguliza makuhani mbele.
Yes.
Tanguliza makuhani Kama wewe una sita sita, tanguliza makuhani.
mbele. Yes.
Waende mbele yako. Watu wote wakae nyuma na makuhani wawe na tarumbeta. Anamwambia mtasita sita hata lini?
Hata lini?
Kuingia kwenye nchi yenu. Liko andiko pia yeye amejikakamua.
Yes.
Joshua sasa amejikakamua, Ameshabustiwa sana na Mungu.
Ndio. Ndio.
Amewavika wenzake roho ya uoga.
Kabisa.
Na wao wanasema atangulie yeye ndio kamanda, na yeye anasema watangulie wao. Mwisho akawageukia akasema mtasita sita mpaka lini kuingia kwenye nchi zenu? Unajua lazima msome Bible.
Naam.
Alafu lazima meditate.
Yes.
Biblia muitafakari.
Muitafakari.
Kwa nini? Ina mifumo ambayo wewe ukienda hivi tu unapotea.
Yeah.
Ndio maana Yesu akasema Roho Mtakatifu atakuwepo kwenye maandiko haya.
Yes.
Yeye atawafunulia na vile ambavyo mimi sijawasomea.
Amina, amina.
Sema amen.
Amen.
Nataka tuende hapa.
Naam.
Haya maandiko mawili mnitafutie.
Yoshua.
Hii kwanza sura ya 13 tusomee ili hata faida ya wageni na wenyeji wajue kwamba Joshua kwa nini alikuwa anataka Mungu anazidi kumkomalia kwamba sasa wewe unataka kutoroka vipi?
Naam.
Na kuna mataifa, kuna baraka. Ndio maana nitafanya dua baada ya maombi haya yote, nitafanya dua kwamba Mungu anayeishi aliyeweka agano kwenye mlima huu na milima mingine, azuie kifo mpaka umemiliki vile vitu vya thamani.
Yes. Amina, amina.
Kwa sababu ameweka wazi. Twende 13 Joshua.
Basi Yoshua alipokuwa mzee,
Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe Joshua umekuwa mzee na umeenda umri wako, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako.
na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee, na kuendelea sana ndio Ehe. Kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa,
Kisha inasalia nchi nyingi sana bado hazijamilikiwa. Sasa umeona hii point? Naomba wewe unisikilize. Huyu Mungu kwa nini anazuia? Anamwambia wewe unataka kuzeeka, sijakupa maisha haya, sijakupa haya, sijakupa haya, wewe unaenda wapi? Mbarikiwe wadada ambao wabishi kuzeeka. Mnajitunza. Kataeni kuzeeka Na mimi nawapenda wale waliosema uzee uishie Chalinze.
kabisa.
Sasa mimi naomba hata Chalinze usikae. Kwa sababu pale utakuwa karibu na Morogoro. Yaani uzee sisi labda tutupe nchi nyingine kabisa. Lakini wa nchi hii waishi.
Amina.
Kwa mifupa yao.
Amina.
Iwe imara.
Amen.
Na maisha yao yawe baraka.
Amina. Amen.
Sababu Biblia imesema wazee wakati wa Musa ndio ulikuwa wakati wa wazee wenye faida.
Ndio.
Waliwaweka kuwa wazee ni sehemu ya kimbingu. Na hata hiyo mbingu yenyewe imekaliwa na wazee 10 na ngapi, 20 na ngapi?
24. Yeah.
Wako pale.
Na.
Alafu wale ndio wameshikilia uhai wa wazee wenzao wasife kwa tezi dume.
Kabisa.
Sasa mtu unapotaka kuzeeka lazima upige maombi.
Ndio. Yes.
Alafu umwambie Mungu, nipe roho ya hao 24 uliowashikilia.
Amina.
Mimi sifi mapema.
Kabisa.
Nipe roho ya hao uliowashikilia.
Ndio.
Hao wasiokufa kabla ya wakati.
Ndio.
Hao waliokuja katika uzee mwema.
Ndio.
Na wote wameenda wana 130.
Kabisa.
Maana yuko Ibrahim pale.
Ndio.
Yuko Isaka pale.
Ndio.
Yuko Yakobo pale.
Ndio.
Yuko Daudi pale.
Ndio.
Yuko na Samueli pale.
Ndio.
Wote na wote wako pale.
Wote.
Na akaenda tajiri mwingine yuko anaitwa Suleiman.
Yes.
Tukitaka kuapply utajiri, tunauita roho ya Suleiman.
Ndio. Amina, amina.
Wewe unatembea na makanda mbili mji mzima. Umefanya laminate vyeti na yani halafu mnaniuzi. Pigia Yesu makofi. Na sema mpe tena Yesu makofi.
Amina, amina.
Faida yetu tutaomba neema ya wazee 24.
Amen.
Mimi mwenyewe mtaniona hivi hivi.
Kabisa.
Nimeshagoma. Nimegoma.
Kabisa.
Kwa sababu nataka nihubiri injili sana.
Naam.
Watazeeka wanaozeeka.
Ndio.
Lakini mimi nabisha kwanza nchi nyingi sana ambazo sijafanya nini? Sijakukabidhi.
Inasalia.
Jamani, wewe unazeeka. Hujamiliki hata nyumba ya wapangaji 20, unazeekaje? Huko mbele amezungumzia Lebanoni yote, amezitaja nchi zenyewe, hii nchi ya Wagebali, amesema sijui, yani ziko nchi kibao. Alafu kuna nchi nyingine ya Waavi, wa Ekroni, wako wengi sana.
Ekroni
Sasa hii ni mataifa, ni miji ambayo unatakiwa, yani wewe ukisikia hii miji, yani Morogoro uwe na nyumba ya kupangisha.
Ndio.
Mbeya pale uwe na nyumba ya kupangisha. Sijui Dar es Salaam uwe na nyumba mitaa yote. Kigamboni pale waje wakukopeshe nyumba uilipe kwa wakati. Yani hivyo tu. Sema amen.
Amen.
Roho ya kung'ang'ania mahali pamoja nayo tunaenda kuikataa Kwa nini?
ndio kabisa.
Tunatanua wigo.
Amina.
Yani hata kama historia itaandikwa, iandikwe tulipoanzia, iandike mahali tulipofuatia, na mahali tulipoishi, na mahali pa kumalizia, pawe ni maeneo kibao.
ndio sawa, yes, ndio, ndio, yes, Amina.
Unajua unaitwa mzurulaji kwa sababu kila unakoenda huna kitu. Ndio tafsiri ya uzurulaji. Huna jukumu la kufanya. Sasa kwa nini? Lakini ukiingia hapa ukaacha kamjengo, ukaenda mtaa wa pili ukaacha kamjengo, siku unaomba barua za serikali za mtaa unawaza sijui nikachukua mwenyekiti upi. Maana nina mji kila sehemu.
Kabisa.
Nina mji kila sehemu.
Yeah.
Ndio maisha ya kiungu. Sasa Joshua anataka kuyatoroka haya. Sijui kama princess amepata lile andiko. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Anajaribu kueleza vitu mmepata. Bwana asifiwe sana. Pigie Yesu makofi.
Amina.
Mmeelewa lakini ninachowaeleza eh?
Ndio.
Nataka tu niweke wazi kuhusu mfumo wa maisha tunayoenda nayo, na nikasema kwamba ile the power of connection au power of connection ina maana tu kwamba lazima tuwe na mahali pa kulinki.
Nguvu ya muunganiko.
Jambo likitaka kuharibika, unajaribu kumuita Mungu ambaye umeungana naye eneo.
Yes.
Sio tunaelewana?
Amina.
Huyu Mungu pamoja na kumuona Joshua mwoga, lakini alisimama naye na akaona kwamba ile care ambayo alikuwa anaifanya Joshua kwa Musa hakustahili kuchagua mtu mwingine. Mababe pale Maisraeli alikuwa nayo kibao. Lakini aliamua dili na Joshua kwa sababu Joshua alinyenyekea kwa Moses.
Yes.
Joshua aliendelea kuwa mwaminifu.
Amina.
Joshua hakutoa lugha mbaya kwa ajili ya Musa.
Yes.
Ndio maana Mungu aliheshimu lile pando.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na Joshua alivyokaa kwenye nafasi yake aliendelea kuhakikishiwa na Mungu kwamba wewe hiki na hiki tutafanya, lakini hatutafanya tu kwa sababu na wewe, tutafanya kwa sababu nilifanya na fulani.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana unaona anamhakikishia katika kila ziara yake.
Ndio.
Kwa hiyo leo kuna Mungu wa Kimanza anaweza akasimama na Moses.
Amen.
Musa si ndio huyu hapa?
Yes.
Mungu anaweza akasimama naye.
Kabisa.
Mungu atasimama na wafuasi wangu wote.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hakuniaibisha mimi, hata kubali awaibishe wao.
Kabisa.
Aliponitetea mimi atawatetea wao.
Amina.
Aliponishindia mimi atawashindia wao.
Amina, amina.
Ndio maana wakati mwingine anaweza kuja mashambulizi makubwa ya kiwango kikubwa lakini ukashindwa kujua umevukaje.
kabisa, Yes.
Kwa sababu si wewe unayejipigania.
Yeah. Amen.
Si wewe. Juzi niliwaambia mwanafunzi active ni aliye mikononi mwa mwalimu mkali.
Ndiyo. Yeah.
Mwalimu anayechapa anatoa mwanafunzi mzuri lakini mwalimu asiyechapa anatoa wanafunzi mamumamuma wale.
Ndiyo. kabisa,
Ukikaa kwa mwalimu mkali, utatoka ukiwa mzuri Haleluya.
Ndiyo. kabisa. Amen.
Ukikaa kwa bosi mwenye duka lake mkorofi mkali, ujue utakaa utafata utajiri wako hapo
kabisa.
Ukikaa kwa nabii mkorofi, mwalimu mkorofi, mchungaji mkorofi, mtume mkorofi, yani lazima pale ndipo utakapopatia maarifa mengi ya kuishi maisha mazuri ya utauwa.
Ndiyo. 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 Amen. Amina, amina.
Maana wakati mwingine bosi analazimishwa akuchukie bila sababu, akufukuze bila sababu.
Yes.
Sijui mnaelewa anachosema?
Yes.
Asa wewe usichukie, acha akuchukie yeye bosi, lakini wewe usimchukie.
Amen.
Acha akuchukie yeye mwalimu, lakini wewe usimchukie.
Amen.
Kwa nini? Kinachoenda kuzaliwa ndani yako wewe kupitia yeye ni kikubwa kuliko yeye Ndio maana walimu wengi wamebaki mashuleni, lakini watoto wao ni mawaziri.
kabisa. Amen.
Waliopita kwao wanafunzi wao ni viongozi wa nchi. Wanafunzi wao ni maspecialisti wana mahospitali makubwa.
kabisa,
Wamepita kwa mwalimu mkali mkorofi. Hawa wanaolelewa kwenye makochi, hawa wanaolelewa kwenye kupapasa rimoti, amepelekwa shule na gari ya njano, amerudishwa na gari ya njano. Akifika nyumbani hana homework, amekaa tu, amelala, amegeuka kwenye sofa, anabadilisha katuni hii, anabadilisha katuni hile. Ndio hawa ambao leo kesho utaona ni watoto wasio riziki
kabisa.
Niliwaambia uovu mkubwa umeanzia kwenye yale mataifa ya kigeni. Kwa nini? Ukienda Uingereza leo, ukienda Amerika, baba akimchapa mtoto, kuna simu mtoto wa miaka 4 5 anaijua kuwapigia polisi kuja kumchukua mama yake, statement amemchapa, na kesho yake mahakamani, na faini inatoka. Faini ambayo ilikuwa imhudumie huyu mtoto inaenda serikalini. Baba amemchapa mtoto, amemkaripia, hajamchapa, wanasema ni haki za binadamu. Mtoto ameleta gari 99 ya polisi iko hapo, inamchukua baba. Baba aliyeemea chakula cha jana na juzi, uliyetoka kiunoni mwake, anawekwa kwenye gari na pingu, anapelekwa mahakamani. Amempiga mwanaye wa miaka 6 kofi, anaingizwa mahakamani, anaendesha kesi, anaweka wanasheria wanakula hela, mahakama inachukua pesa kwa faini inayopigwa, na baba anarudi nyumbani akiwa na uchungu na mwanaye. Huyo mtoto laana imesimama juu yake. Kesho lazima awe shoga mjini.
Serious.
Mashoga, wasagaji na hawa watu wenye tabia chafu za kupitiliza, mafilauni wakubwa wale wanatoka kwenye yale mataifa, hawatokei kwenye halisia ya mataifa yetu.
Ndio.
Hii muielewe na mnaijua, na kama mlikuwa mjui mtaikumbuka.
Yes. Amina. Yes.
Vijana, mikoa leo ya Tanzania inayolea vijana kama mayai, watoto kwenye miji kama mayai, ndio mikoa ambayo inazaa wauni, majambazi, waharibifu, watoto waliolelewa bila makemeo ya wazazi.
Yeah.
Ndio mikoa inayoongoza kwa uharibifu. Ni hatari kubwa. Haleluya.
Amina.
Mungu akitaka akubariki, anakupitisha mahali pagumu ili baraka zije ziwe imara.
Ndio. Amen. Amina.
Anakupitisha katikati ya simba na wanyama wakali ili uje uwe mfalme.
Ndio. Amina.
Ili ukasimame na mataifa, ili ukawe mkombozi wa taifa jingine, ni lazima uone moto.
Yes.
Na kile kijiti ndio wewe Musa.
Yes.
Kile kijiti ndio wewe.
Kabisa.
Utapita kila mahali pagumu lakini hautaumia.
Kabisa.
Kile kijiti na kitafsiri leo.
Yes.
Kijiti ndio Musa mwenyewe.
Amina.
Ndio maana unamuona Musa tangu hapo alibeba kile kijiti ikawa fimbo yake ya mamlaka.
Ndio. Amen.
Hakuiacha fimbo.
Yes.
Hata ikiwa bahari ya Shamu kumefurika, Mungu akamwambia umelisahau agano letu la Sinai.
Ndio.
Hicho ni kijiti. Una nini mkononi?
Ndio.
Akasema nina fimbo.
Ndio.
Akamwambia hilo ndo agano letu. Ndio kile kijiti kilichokuwa kinaungua lakini hakiteketei.
Yes. Ndio.
Inua juu hiyo fimbo yapige maji.
Kabisa.
Alipoyapiga maji kukawa wazi.
Yes.
Musa akapita na timu yake aliyoikomboa.
Amina, amina.
Ni maombi yangu na dua Bwana akakukomboe.
Amina.
Itakapokuja kansa, pressure, tezi dume, Bwana ainue fimbo ulionayo kwenye agano la Jesus Power.
Ishindwe. Ishindwe.
Ainue fimbo ya Jesus Power ikakutetee.
Naam. Amina. Amen.
Fimbo uliyoibeba hapa, sadaka ulizoweka hapa, zaka ulizomimina hapa, zikawe fimbo kwenye maisha yako.
Ndio. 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 Amina, amina.
Mungu wa mbinguni akasimame na maisha yako.
Ndio. Amen.
Hautaachwa, hautakataliwa. Wameachwa wengi kwenye ukoo wenu, wengi hawajaolewa, lakini nakuahidi ukisimama na hii madhabahu, wewe hautaaibika.
Sawa. Yes.
Utarudisha heshima ya ukoo.
Amina.
Wewe utaolewa, wewe utaoa, na yule aliyekukataa, aliyekuterekeza, sasa hivi ataanza kukutafuta kwa gharama.
Ndio.
Ninasema kama nabii. Bwana Yesu asifiwe. Katika woga wa Joshua niliwaambia kwamba baada ya yeye mambo kuwa yamemharibikia, sasa na yeye akikemewa kemewa na Mungu, na yeye akaanza kuwatishia watu wake, akasema hivi, mtakuwa waoga hata lini katika kuingia nchi yenu? Yani zile hasira zake. 18 Joshua, twende mstari wa 3 au anzie mstari wa 2.
Mstari wa pili.
Zilisalia
Zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao.
ndio
Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu?
ndio. Je, hata lini mtakuwa walegevu? Ananifurahisha Joshua. Unajua mtu mwoga akijinasua eneo. Yaani kwanza kama alikuwa amekukimbia umemkosa ngumi. Sasa anachorudi nacho toka huko lazima uhame mji. Sisi tunajua waoga tulikutana nao kwenye magame kule.
Ndio. Yoshua akawauliza watu wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa?
Yoshua akawauliza ndio. Je, hata lini mtakuwa walegevu? Ambayo yeye Mungu amewapa. Anawatuhumu, anawauliza, nyinyi kwa nini mmekuwa waoga?
Ndio.
Roho waliitoa kwako. Nani unamuonyesha kitu chake akakiogopa? Nani? Roho waliitoa wapi? Kwako.
Kwake.
Sasa mimi wale ninaowatengeneza watakuwa majasiri kama mimi.
Naam. Amina, amina.
Wakati wewe unachoka, msuli wa watoto wako ukusaidie. Ndio maana Joshua anakwenda hivi kwenye vita, Huri na Haruni wanasimamia mikono ya Musa.
Amina. Yes. Ndio. Yes.
Si mnanielewa ninachosema?
Amina.
Mbaya sana unapoenda kumaliza huna zao. Angalia Joshua, mwisho alimaliza hana mtoto wa kiroho. How come? How come? Kama mnielewi kwenye hizo evidence zote. Anamaliza hana mtoto wa kiroho.
Mbaya.
Mpaka kula anakuja kuibuka Elia, ndo anaanza kutengeneza tena mfumo mpya. Elia anainuka, anaanza kutafuta kina Yehu. Sema amen.
Amen.
Lazima uwe na kitu cha kuacha kwa watoto.
Ndio.
Kwa baba wote, kwa baba wote ambao wamezaa, kabla hajafa, hata akiwa odini, aonyeshe anataka kuachia nini watoto ndo afe.
Yes. Ndio.
Lazima apigwe mijeredi hata kama anaumwa. Mimi nawaeleza, aliishi nchi gani? Hiyo nchi ilikuwa haina mashamba. Hiyo nchi ilikuwa haina rasilimali.
Najua na waudhi, lakini wacha niwaeleze. Mpango wa Mungu ni wewe uje ukae kama ndege uzae. Mbona kujizuia ukusema jamani, nitafuteni serikali nifanyie basi niwe toashi nisizae? Ukigundua huwezi kuwa na maisha, huwezi kuzalisha, basi waambie wakukatie na uwezo wa mambo nini, kama ilivyokuwa zamani. Watu walikuwa wana sisi Usukumani tunasema kama ng'ombe ana kielele sana kwa panda wenzia anasurua.
Kusura.
Wanamsula. Yani wanavunja yale mayai yake yanayoning'inia bila utaratibu, yanavunjwa. Alafu anakuwa hana uwezo wa kuzalisha ng'ombe mwingine. Wale wanaokaa wanavunja utaratibu, anapanda ovyo ovyo, ikizaliwa ndama haijafikia muda anaanza kuipanda. Wale wanachunguliaga wanaenda wanasula. Kuna madaktari kabisa wa ng'ombe ambao ni special, anakuja anafungwa zile nani wanaita nani, nilikuwa nawafundisha hapa
Chuga.
Akishafungwa wanavunja yale mayai yake, anakatwa kielele kabisa, anakuwa mpole kama wanawake wa ng'ombe waliomo mule. Sasa mimi wacha niwaambie, wanaume tumeumbiwa nini?
Ndio. Ndio.
Kuwa na nguvu kuzalisha, sio kuzalisha watoto mpaka maisha, mashamba, hata upande miti, uache hata ulisi wa miti minne minne kwa wanao.
Kabisa. Yes.
Anacheka Kasembo. Unataka kuondoka kizembe, unasingizia eti stroke bafuni. How come? Shavu limetoroka eti kwenda upande na ulimi na jicho na mkono, eti uondoke, hujaacha hata miti mitano ya watoto. Ushenzi wa hali ya juu. Hawa lazima watandikwe mijeredi, hata kama amepata stroke anapigiwa pale pale kwa manesi. Na hapa challenge, mimi siangalii. Na hapa challenge, lazima uwe na kitu cha kuacha. Na maisha unayoyafuatilia leo sio ya kwako, ya kesho ndio ya kwako.
Amina. Ndio. Amina, amina.
Tengeneza future, dili na mambo ya kesho.
Yes.
Alafu Biblia inasemaje?
Ndio.
Jana ilijipigania yenyewe.
Kabisa.
Si ndio? Shughulika na vitu. Wewe umetoka nchi gani? Sema basi Uingereza, tutasema sawa, ardhi yote ishabebwa na serikali, haina eneo, basi watu wananunua hata angani kule, wanatengenezea maisha juu. Lakini huku tumeacha maviwanja kule Kahama, Sumve yote ile. Tumeacha maviwanja wapi? Hii Morogoro yote imejaa viwanja, nenda hivi tafuta Mbeya, Iringa, Njombe. Yaani angalau uache hata ulisi hata wa miti sita sita, kama una watoto 12, kila mmoja muachie hata miti mitano mitano. Aje anzia hapo, kwani unafikiri cha kuacha kinakosa? Wewe unataka uje uachie suruali na shati alafu za mtumba? Lazima upigwe mijeredi. Mimi nitashiriki kwenye ushauri wa serikali.
Kabisa. Amen.
Yaani hii yote ni nini? Tunataka tumfanane Mungu. Sisi yetu tunamfanana kwenye kuomba, hatumfanani kwenye umiliki.
Amina.
Mungu ni anamiliki enzi.
Hapana. Amen.
Anamiliki enzi yote.
Ndio.
Alafu sisi eti tumeumbwa kwa mfano wake. Alafu kwa mfano wake sisi tunamwaibisha. Tunakunywa kahawa, tunazungumza mambo mengine yasiyo na faida. Tumekaa kwenye kahawa tunanogesha. Tunajadili makocha. Tunajadili wafadhili wa timu, tunawavunja moyo.
Eti.
Watu wamewekeza kwenye timu zao hata kama wana biashara. Mtu anawekeza lot of money.
Yes.
Kutengeneza, kuimarisha vipaji vya vijana. Wale wamiliki wa timu zote za nchi hii, waheshimuni sana, msifanye upuuzi.
Ndio.
Waheshimuni sana kwa sababu wanasupport vipaji. We mtoto wako nyumbani hajapata urithi wowote, kwenye kabumbu tu ile, kwenye futu anaenda kutengeneza maisha.
Yes. Yes.
Mmekalia anadhulumiwa, wanadhulumiwa. Wewe umempa nini? Waheshimuni sana wale wafadhili wa timu za mpira, wamiliki.
Kabisa. Amen.
Waheshimuni. Sisi hatuchezi mpira, hata kuuzima mimi sijui.
Hivi.
Hata kuuzima tu mimi nikipigiwa pasi sijui. Lakini muwaheshimu wale wanaomiliki zile timu, kwa sababu wamewapokea wenye vipaji.
Amen. Amen. Kabisa. Yes.
Sijui mnanielewa?
Amina.
Lakini mimi niko serious kwenye doctrine yetu ya kiroho kwamba kuna watu ambao wanajitolea kusapoti hata kama ni familia yako aheshimike, kwa sababu huwezi kujua kwa nini Mungu amemleta hiyo area.
Na. Amen. Amina. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo usije ukasema tu kwa sababu anafadhili Simba na wewe ni wa Yanga basi umchukie au umpige vita.
Ndio.
Unajua thamani ya Yanga ni Simba na thamani ya Simba ni Yanga, na thamani ya hawa Yanga na Simba ni wafadhili wao.
Ni Yanga. Ndio. Amina.
Wala sio makocha.
Kabisa.
Makocha wanaletwa na fedha za wafadhili.
Yeah. Yeah.
Kama kocha angekuwa anaweza kujitoa mwenyewe, ajitolee toka huko, alifundisha Arsenal aje ashuke kwa sababu ana mabilioni ya fedha, aje aseme mimi nasimama na hii timu ya nchi hii kuisaidia bure, hawapo.
Hakuna.
Kwa hiyo kuna mfadhili ambaye amefanya biashara yake ndogo ndogo, pengine ameuza karanga, pengine amefanya biashara gani, alafu anakuja kufadhili timu yako, na wewe unatokea Mbagala pale unaanza kubisha, unaongea kwenye mtandao wa kijamii, unamtukana hadi mfadhili wa timu.
Ndiyo. Eti.
Ni ufahamu mdogo sana. Ni ufahamu mdogo sana mzee Verasto, kama mnanielewa. Mtu anayesapoti furaha ya wengi, huyo ana thawabu mbele za Mungu hata kama hana dini.
Ndiyo. Kabisa. Amen.
Anakuwa supporter wa furaha ya wengi.
Ndiyo.
Wewe angalia wabishi wote walioko mtaani, hata tiketi huwa hawajinunulii.
Kabisa.
Tiketi mpaka akajichekereshe kwa jirani, amuite kiongozi, kiongozi vipi, mechi ya kesho vipi kiongozi, utaenda?
Ndiyo.
Kumbe anawinda hela ya tiketi. Anawinda hela ya tiketi. Alafu mfadhili ambaye ameitetea timu, ameifadhili timu, anaipandisha ndege, ameinunulia mabasi, ameifanya timu, vijana wote wana posho zao, wanafanya hivi, anamfadhili mtoto wa mtu asiyemjua.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa.
Kafadhili timu nzima. Ina wachezaji 45.
Kabisa.
Ananunua na wachezaji wengine mbali kabisa. Alafu bado leo anakuja kutukanwa na mtu anauzauza pipi Mbagala. Anamtukana mwenye timu. Wewe unafikiri wanajisikiaje hata kama wewe ni baba yako ndio anafadhili timu? Nyumbani hajafanya vitu vya kutosheleza, anasapoti watu wengine.
Ndio.
Alafu anaowasapoti unaona wauni wanaibuka mtaani wanamtukana. Yaani kuna vitu ambavyo leo level yetu ya maisha haiko hapo tena.
Yeah.
Haiko hapo.
Amina.
Haiko hapo. Tunatakiwa, Biblia inasema anayestahili heshima na apewe heshima.
Heshima.
Usipomheshimu mtu anayesababisha furaha yenu, ni lazima muheshimu.
Kabisa.
Hata yule aliyekuja kumchukua dada yako nyumbani akasababisha furaha yake, muheshimuni.
Kabisa.
Kwa sababu angewaozea pale nyumbani, mngezuga kwamba mnauza ice cream ili watu wengine wapite.
Kabisa.
Na nikawaeleza siku moja Somoe, mkiwa mna umri mdogo mabinti nyumbani nini mnajifanya oh tunafuga mbwa mkali na nini na kila kitu ili watu waogope kubisha hodi getini. Lakini ikishatokea amezeeka, mnaona aposwi, shavu zinaanza kutiririka, mara mnaanza oh tunauza juisi, mnachora maboksi, mnaweka getini ananing'inia hivi eti tunauza juisi, ili kusudi waje wengi wengi vijana wamuone huyu anayetaka kuwazeekea. Waheshimuni wanaowachukua dada zenu.
Kabisa.
Kwa sababu wanawapa furaha na kuwaondolea aibu mjini.
Kabisa. Hey. Ni muhimu. Muhimu sana.
Wanawapa furaha.
Muhimu sana.
Wanawapa furaha.
Yeah.
Mtu anayesababisha furaha lazima aheshimike.
Amina.
Na wakigombana na mwenzi wake, msiwe mashabiki.
Kabisa.
Msiwe mashabiki kuingilia. Shemeji hafai, amekufinya hapa. Shemeji we. Furaha anayoisababisha huyu hamwezi nyinyi kuileta.
Eti.
Amezaliwa kwenu, amekulia hapo, amejulia mambo yote hapo.
Ndio.
Hamjawahi kumpa furaha anayoipata kwingine.
Sawa. Kabisa.
Alafu mnakaa kwenye vikao kusema huyu shemeji hana akili timamu. Ana akili timamu alijuanaje na huyu?
Eti.
Ana akili timamu alimtoaje kwenu na amezaliwa hapo?
Eti.
Wakwe wanaoleta leta ukorofi nao wao wanachapwa mijeredi.
Kabisa.
Sema haleluya.
Amina, amina.
Alafu umaskini usikufanye kuwa unanuna nuna. Sema haleluya.
Kabisa.
Onyesha furaha, utajiri usogee.
Kabisa.
Simama kwa miguu yako.
Amen. Simama kwa miguu yako pale ulipo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.